Wangapi wanafahamu hiyo nyimbo? Mkono juu. Yeah. Inawezekana nikawa sifahamu mabeti yote, lakini najua kuna wengine, kuna watoto wangu hapa wanafahamu mabeti mengine. Kwa hiyo mtanipa support, sio? Wangapi watanipa support? Yeah. Nataka tuimbe huo wimbo kuonyesha mapenzi kwa taifa letu. Ndugu yenu niliyesimama hapa mbele, naipenda nchi yangu kuliko kitu kingine chochote sana. Na huwa nasema ushahidi wa kwamba naipenda nchi yangu ni uamuzi wangu mimi na mke wangu kumwita binti yangu jina la Tanzania. Kwa hiyo kama kuna mtu huwa ana question uzalendo wangu kwa taifa, aangalie kwa nini mwanangu anaitwa Tanzania. Nisingeweza kumuita mwanangu jina hilo kama simpendi. Na wanapotaka kuvunja muungano, mimi huwa nasikitika sana na kuwa natetemeka hivi. Maana wakivunja mwanangu atakuja kuuliza sasa hili jina lilitokana na nini? Maana nchi yangu itaitwa Tanganyika, alafu wale jamaa wataitwa Zanzibar. Kwa hiyo Tanzania itakufa. Kwa hiyo nataka tuimbe wimbo beti kama mbili hivi, alafu baadaye tutaendelea. 1 2 3. Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Nasema kwa kinywa halafu kwa kufikiri, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha. Asanteni. Every time I sing that song, kila mara napoimba wimbo huwa nasikia mwili wangu unasisimka. Unfortunately, sija mabeti yote yako kichwani kwangu. Kwa hiyo mabeti mengine wanapewa support na waimbaji wengine. Lakini hakuna taifa zuri, hakuna nchi iliyobarikiwa kama Tanzania. Piga makofi tafadhali. Hakuna nchi yenye watu waliobarikiwa kama Tanzania. Piga makofi tafadhali. Hakuna nchi yenye utajiri mwingi chini ya ardhi kama Tanzania. Piga makofi tafadhali. Nasema hivi kwa sababu nimetoka Kinshasa jana na nimeona nikilinganisha taifa langu na mataifa ya wenzangu ni kiasi gani nchi yangu imebarikiwa. Naelewa na mnafahamu ya kwamba tunaishi kwenye ulimwengu ambapo mengi yanazungumzwa kuhusu taifa letu, na wakati mwingine unaweza kufika mahali ukaanza kuona ukasahau uzuri wa nchi yako. Jana wa leo, jioni ya leo, nataka tu niwahakikishie kwamba tunaishi kwenye taifa zuri sana. Hata ukizunguka popote huwezi kukuta taifa lenye utajiri na amani na kila nafasi ya kufanikiwa kama ilivyo Tanzania. Historia yangu ya maisha isingewezekana popote pale ulimwenguni isipokuwa Tanzania. Mahali ambapo unaweza ukaanza zero leo na ukaishia kuwa mtu mwenye mafanikio makubwa sana ni Tanzania peke yake. Kwa hiyo umaskini unakubalika au kubaliki? Sema kwa sauti nione ndio tuko pamoja. Umaskini unakubalika au kubaliki? Ujinga unakubalika au kubaliki? Kufa, kila mtu atakufa. Mimi nitakufa, babangu alikufa, babu yangu alikufa, Nelson Mandela alikufa, Martin Luther King alikufa, Mahatma Gandhi alikufa, Mwalimu Nyerere alikufa, si ndio? Kila mtu atakufa. Lakini kufa bila significance inakubalika haikubaliki? Kufa bila impact inakubalika haikubaliki? Haikubaliki. Mna njaa? Mna njaa? Najua hamjakula na mimi sijakula, sijanywa chai. Nimerejea saa 9 usiku, nimeamka asubuhi, nimeenda kanisani, Nimesali nikiwa nafikiria kuwa hapa. Baada ya ibada tu nimewasha gari nimekuja hapa. Kwa hiyo mimi pia nina njaa. Nataka tu niwahakikishieni kwamba wote hapa tuna nini? Njaa. Lakini njaa zetu hizi ni njaa za tumbo. So njaa za nini? Tuna njaa tumboni, lakini tumeshiba wapi? Na mimi niwapongeze sana TYP kwa uamuzi wa kufanya hili kongamano. Nashukuru sana katibu, mkurugenzi na uongozi wote wa TYP kwa kazi hii nzuri ya kuwakusanya vijana wote hawa waje hapa kujifunza na kusikiliza. Hakuna mahali sahihi pengine ambako wangeweza kuwa isipokuwa hapa. Fumba macho ufikirie, usingekuwa hapa sasa hivi ungekuwa wapi? Usingekuwa hapa unamsikiliza Mkumbo profesa leo, ungekuwa wapi, unafanya nini? Usingekuwa hapa unamsikiliza Shigongo na wazungumzaji wengine, ungekuwa wapi, unafanya nini? Umefanya uamuzi wa busara sana kuwa hapa mchana wa leo. Haijalishi hujakula, lakini nina uhakika hautajuta maishani kwako kwamba ulikuja hapa Nkrumah siku ya leo. Nina uhakika sizungumzi na wajinga. Kuzungumza na watu imekuwa sehemu ya maisha yangu. Karibu kila wiki na mahali fulani nakwenda kuzungumza na watu. Kuna watu wananilipa kuzungumza na chaji mpaka $1,000 kwa saa kuzungumza. Lakini napoenda kuzungumza na wanafunzi na makanisani nazungumza bure kwa sababu natoa kwa taifa langu. Nina uhakika kabisa watu waliokaa mbele yangu mchana wa leo sio wajinga. Haiwezekani nikapoteza muda wangu kuzungumza na watu ambao kesho watakuwa hawana maana kwa taifa lao. Nimekuja kwa sababu ninajua kutoka ndani ya moyo wangu na kwenye mifupa yangu ya kwamba naenda kuwekeza kwa watu ambao kesho watasaidia taifa langu kwenda mbele. Nisingeweza kuacha familia yangu, mke na watoto wangu, ambao Jumapili ndio huwa siku yao. Ukitoka nyumbani wanakuuliza, baba unakwenda wapi Jumapili? Hawaniruhusu kutoka nyumbani kwa sababu wanajua Jumapili ndio siku ya baba anakaa na sisi. Lakini nimeamua kuacha kuja hapa. Nataka nikuhakikishie jambo linalofanyika hapa sio jambo la ovyo. Tunawekeza kwenye akili ya vijana wetu, Profesa Mkumbo. Tunawekeza katika akili ya viongozi wetu siku ya kesho, Profesa Mkumbo. Haiwezekani eti nimekaa hapa mbele nazungumza na wapiga debe wa daladala tu kesho. Haiwezekani wote kujuu hadi chini eti hakuna waziri hata mmoja. Nisingekuja. Haiwezekani kuanzia huku mashariki mpaka magharibi eti hakuna mkurugenzi wa NSSF au PPF au LAPF hata mmoja. Haiwezekani hakuna daktari. Haiwezekani hakuna engineer. Haiwezekani hakuna mwalimu. Haiwezekani. Mahali fulani katikati yenu yuko mwenyekiti wa chama cha upinzani ananisikiliza. Yupo. Nina uhakika katikati yenu yupo daktari atakayegundua dawa ya ukimwi. Na uhakika katikati yenu watu mnaonisikiliza, yuko mtu atakayelitoa taifa letu mahali lilipo kwenda hatua nyingine. Siwezi kuwa nazungumza na watu wa. Kumbuka siku ya leo, tarehe ya leo, sekunde ya leo. Siku moja nitakuja ofisini kwako utanikumbusha. Nasema Shigongo ulikuja chuo kikuu. Wakati unazungumza nilikuwa nimekaa mbele. Nilikuwa siamini naweza kuwa mtu yoyote kwenye taifa langu. Maneno yako yalinitia nguvu ya kusonga mbele. Nitaomba baadaye nipige picha na baadhi yenu.
Kwa sababu sekretari wako au mlinzi wako atakaponizuia nitamwonyesha picha. Nitamwambia bosi wako huyu hapa. Utakaponikuta kwenye benchi Muhimbili nimekaa nasubiri kufanya x-ray au MRI au CT scan, utasimama utaniambia, mzee Shigongo vipi? Nitakwambia naumwa. Utakumbuka siku ya leo, utaniingiza ndani, nitakuwa mtu wa kwanza kupiga x-ray. Uongo kweli? Kwa hiyo sijaja hapa kupoteza muda, nimekuja hapa kuwekeza kwenye akili ya vijana wangu. Umefanya vibaya kuja kunisikiliza, kwa sababu tayari nimeshaingia kwenye moyo na akili yako. Hakuna namna unaweza kunidelete. I am there forever and ever and ever. Hii ni investment kubwa sana kwangu. Silipwi, lakini ninajua cheki yangu itakapokwama kupita kwenye kampuni yako, utakapoiona unasema Shigongo alikuja kuzungumza na sisi bure siku ile, acha cheki hiyo mzee ipite. Haijalishi historia yako, haijalishi umetoka familia maskini kiasi gani, haijalishi umesoma kwa tabu kiasi gani, kila mmoja wetu ana nafasi ya mafanikio siku ya kesho. Ninaelewa background zetu, historia zetu za nyuma zimewafanya watu wengi sana wameshindwa kutimiza ndoto zao. Kwa mtu mwenye historia kama ya kwangu, kutoka kwenye umaskini na ufukara na wazazi wangu, tukilala chini na wazazi wangu, leo hii kuja hapa kushika microphone na kuzungumza na nyinyi ni muujiza. Huwa nasema kwenye semina zangu, babu yangu angefufuka leo akanikuta eti mimi mnanisikiliza nyinyi, angekufa tena. Yaani mshituko ambao ungempata kwamba huyu mjinga huyu ndio watu wanamsikiliza. Natoa hiyo story hiyo kwa sababu nataka tu mjue kila mmoja wenu, kama iliwezekana kwa mtu kama mimi kufika hapa nilipo, inawezekana kwa mtu yoyote anayenisikiliza. Kwa hiyo usijipuuze. Watu wengi sana wameathiriwa na kujipuuza. Kati yenu hapa kuna watu wanatoka familia nzuri, kuna watu wanatoka familia maskini. Kuna mtu anavyoongea hapa anaona kama maneno yangu yote hayana maana, hayana uzito, na kwamba hayawezekani kwa sababu anamtazama baba yake. Ni kweli mimi nilikuwa namwangalia baba yangu kama mfano. Nasema kama baba yangu alishindwa kupata fedha, mimi nawezaje? Kwa sababu kwa mtoto baba ndio role model. Uongo kweli? Uongo kweli? Baba yangu alikuwa role model kwangu, lakini baba yangu ni maskini. Kwa hiyo ilikuwa inawezekana kabisa na mimi kuishia kuwa maskini vile vile. Nataka kukwambia mchana wa leo, kila mmoja wetu ameumbwa na Mungu, na Mungu ametupa wote vipawa na karama. Kama tunaweza kujiamini, kama tunaweza kuwa na ndoto na tukaamua kuzifuata ndoto hizo, kuzifukuzia ndoto hizo usiku na mchana, bila kuchoka, bila kukata tamaa, hakuna mtu ambaye hawezi kukosa significance katika maisha. Hakuna kitu huwa kinaniuma, Profesa Mkumbo, ninapofikiria kifo. Alafu na imagine siku moja kwamba ningekufa tu kijijini kwetu kule Sengerema mwaka labda 96, ambapo nilikuwa kijijini kwetu sina impact yoyote kwenye society. Hakuna anayenijua wala kunitambua. Nimekaa kijijini kwetu. Ningekufa mwaka ule nisingeishika hii mic, na hakuna mtu angenifahamu. Ikihappen nimekufa leo, nyinyi mnaonisikiliza hapa leo mtakuwa watu wa kwanza kusema alikuwa Nkrumah anaongea na sisi. Uongo kweli? Uongo kweli? Kila mtu anao nafasi ya kutengeneza impact kwenye maisha yake. Usikubali kupita duniani kupita tu kama upepo. Baba, mama alikuzaa, ukasoma, ukaenda chuo kikuu, maliza chuo kikuu, uka graduate, ukaondoka. Alafu basi yani jamaa kaondoka.
Hatutakiwi kuishi maisha ya namna hiyo. Unazaliwa, unaishi, afu unakufa, afu historia yako inaishia hapo. Hapana. Ni lazima sisi sote tuishi maisha ambayo yatasaidia watu wengine. Tuishi maisha ya kukumbukwa siku zijazo. Lazima ikuume. Ni kwa nini uingie kwenye maisha haya afu uondoke bila kukumbukwa? Na kukumbukwa kwako kunatokana na mchango wako kwenye jamii. Babu yangu alikufa. Kuna mtu anamfahamu hapa? Kuna mtu anamfahamu? Nelson Mandela ngapi anamfahamu? Mwalimu Nyerere ngapi anamfahamu? Kila mtu anamfahamu, si zawadi. Hamwafahamu kwa sababu ni zawadi, kwa sababu ya mchango waliotoa kwenye jamii yetu. Na nasema haya leo kwa sababu nataka mjue ni lazima muishi maisha yatakuwa na mchango kwenye jamii. Siku moja kwenye maisha yako ni ukurasa kwenye kitabu chako, uandike vizuri. Kwa sababu miaka michache baadaye watu ni lazima waseme maisha yao ni bora kwa sababu wewe uliishi kabla yao. Maisha yangu mimi ni bora kwa sababu Mwalimu Nyerere alikuwepo kabla ya mimi. Mkwawa alikuwepo kabla ya mimi. Kinjekitile alikuwepo kabla ya sisi. Walitoa mchango wao ndio watufanye sisi tuwe watu huru leo. Tuko hapa leo kwa sababu ya mchango ya watu walioishi kabla ya sisi. Swali la kujiuliza, watu watakaoishi baada ya wewe watakuzungumziaje? Watakuwa na uwezo wa kusema maisha yetu ni bora kwa sababu Dr. Mkumbo alikuwepo. Maisha yangu ni bora mimi kwa sababu Shigongo alikuwepo, kwa sababu Mariam alikuwepo, kwa sababu Sare alikuwepo. Ni lazima tuhakikishe tunafanya mambo ambayo miaka 100 watu bado wazungumze kuhusu sisi. Kama ni kitabu andika, kama ni uvumbuzi andika, fanya. Watu kama ni sinema cheza, kusudi watu waangalie sinema yako, watu wasome kitabu chako. Kwa nini uko busy kusoma vitabu vya watu wengine tu? Kwa nini uko busy kuangalia sinema za watu wengine? Ni lini watu watakaa vyumbani mwao au sebuleni kwao waangalie kitu ambacho umekifanya wewe? Ni lini watu wataingia library fulani wakute kitabu ambacho umekiandika wewe? Na uwezo huo unao. Uwezo huo unao. Unaweza kufanya jambo leo ukakumbukwa miaka 200 ijayo wewe, ila unajipuuza. Umesikiza sana maneno ya watu wanavyozungumza kuhusu wewe, wanapozungumza kuhusu taifa lako. Kila mtu anasema Tanzania ni ulimwengu wa tatu. Tanzania ni nchi maskini. Tanzania ni nchi inayohitaji msaada, ni taifa linaloendelea. Hayo maneno umeweka kichwani mwako na unaamini kwamba huwezi kufanya chochote kwa sababu unatoka kwenye nchi maskini. Sio kweli. Matokeo yake ukikutana na mzungu ni pota tu kutoka Marekani, pota anabeba mizigo kwenye supermarket, ametunza hela yake kwa miaka 2 ili aje Serengeti mara moja. Ukikutana naye tu barabarani unaanza kutetemeka. Unaona mzungu ameleta msaada. Yaani kila unapomwona mzungu unaamini mzungu ni nini? Sio kweli. Sio kweli. We are powerful than the whites. We are smart than the whites. We are intelligent than the whites. Usikubali propaganda za magharibi zikuathiri. Nazungumza haya kwa sababu nataka kuanzia leo ujiamini. Nataka uamini ya kwamba wewe uliyekaa hapa una uwezo wa kutoa mchango kwenye taifa lako. Unaweza kufanya kitu. Kila mmoja wetu kwa mapenzi tulionao kwa taifa, unaweza kufanya jambo leo ukabadilisha kabisa hatima ya taifa letu. Acha kujipuuza. Jiamini na usonge mbele. Najua profesa amezungumza mafanikio kwenye mambo ya elimu. Kuna watu wamezungumza kabla ya mimi, wamezungumza mambo ya vyuo vikuu. Utafanyaje kwenye vyuo vikuu? Utafanyaje ufanye vizuri? Utafanyaje upate ajira nzuri? Bahati mbaya sana, mzungumzaji anayezungumza na wewe sasa hivi hajapita chuo kikuu. Hajapita chuo kikuu. Hata profesa wakati unazungumza na mimi nilikuwa najifunza. Na mimi leo nimejisikia niko chuo kikuu.
Sijawahi kukaa mahali popote mwalimu amekaa mbele anaitwa profesa. Asante sana Profesa Mkumbo. Sijawahi. Na kuna uwezekano mkubwa sana nyie mliokaa mbele yangu wapo mbele wote mnanizidi elimu. Uko uwezekano mkubwa kama wote mliokaa mbele yangu hapo mnanizidi elimu. Uko uwezekano mkubwa. Nimesikia Profesa Mkumbo hapa ameongea WhatsApp mara 5 kwenye mazungumzo yake. WhatsApp mara ngapi? Neno WhatsApp limekuwa mara ngapi Profesa? Mara 5. Akazungumza kidogo nikasikia WhatsApp. Akaenda kidogo tena mbele nikasikia WhatsApp. Tena nikasikia tena WhatsApp. WhatsApp zimo ngapi? Ziko 5. Inawezekana Profesa Mkumbo, hii WhatsApp inaharibu sana vijana wetu. Ikitumika vibaya, si ndio? Ikitumika vibaya. Sasa mimi Eric Shigongo sio professor, sio academician. Na ukweli kabisa ni kwamba sichukii elimu hata kidogo. Ningepewa nafasi leo ya kurudi shule ningerudi. Pamoja na vitu vyote ambavyo Mungu amenipa, pamoja na ukurugenzi wa kampuni zote ninazoziongoza, ningepewa nafasi kama ambayo mmepewa nyinyi, hakika ningerudi shule. Labda tu nikwambie Hassan kwamba wiki iliyopita nilikwenda Open University. Nikawaona kama nataka kusoma. Nataka kusoma nini? Na mimi nataka nisome bachelor degree ya entrepreneurship basi. Wakaambia ehe, elimu yako? Nikamwambia mimi la saba. Sikia, mimi la saba and I'm not ashamed to be standard 7. Sijawahi kujisikia vibaya. Wala sijawahi kuona aibu kumwambia mtu mimi sikusoma sekondari. Kwa sababu nina vitu vingi mno vya kukuonyesha ili wewe unyamaze. Wakati fulani nilikuwa nimeitwa kuzungumza na wanafunzi Mabibo. Waliniita wanafunzi wa hapa, wanasema Eric njoo zungumze si Mabibo. Wakati ule wakina Sixtus Mapunda wanasoma na kina Paul Mashauri, wakaniita pale, nikaenda Mabibo usiku. Kulikuwa wameitwa pale wanamuziki, alikuwepo rafiki yangu Juma Nature anapiga pale, kulikuwa na bendi na nini. Nilikuwa na mke wangu siku hiyo. Natakiwa nizungumze mimi. Lakini wanafunzi wanapenda muziki. Wanataka Juma Nature perform. Hawataki chai. Wanaita chai wao. Hawataki nini? Hawataki chai ya Shigongo, wanataka Juma Nature afanyeje? Perform. Ikafika zamu yangu ya kupanda. Niko na mke wangu ananiambia, Shigongo usipande, watakuzomea. Kidogo anishawishi. Unajua wanawake wana uwezo wa kushawishi, si ndio? Maana kwenye Biblia sisi tunasoma Adamu alimwambia Hawa, Hawa alimwambia Adamu kula tunda afa akala bila kujiuliza, si ndio? Mke wangu ananiambia usipande, watafanya nini? Watakuzomea. Waliosoma kitabu changu hiyo story iko ndani kitabu kile. Kidogo niache kupanda, lakini baadaye nikasema na